Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kujifunza leo, na leo tuna ndoto tano kwamba unapanda sana kiroho na nguvu yako ni kubwa. Ina maana utaweza kuwashinda wachawi na waganga na washirikina. Kuna vitu ukiviona kwenye ndoto lazima ujue kiroho upo unapanda, na ukipanda kiroho ina maana utakuwa na nguvu dhidi ya adui yeyote anayekuwa analenga kuharibu maisha yako. Sasa ndoto ya kwanza ni unapoota uko mbinguni. Kuota uko mbinguni ina maana tunaona Yohana anamwambia Yesu kwamba aliye wa juu au wa mbingu, ina maana hatoi roho kwa kipimo, lakini walio wa chini ni wa chini na wanajua ya chini, lakini aliyetoka juu yuko juu ya yote. Kwa hiyo ukiona uko mbinguni, ina maana Mungu amekupa mamlaka juu ya yote ya duniani, ina maana Mungu amekuinua. Mbili, unapoota unapaa angani zaidi yao. Labda ulikuta upo unagombana na mchawi au upo unagombana na mtu, lakini unapaa, unaweza kupaa, au upo unapaa na unapita juu ya watu wako chini ambao walikuwa wanafuatilia kukuharibia maisha. Ina maana Mungu ameweka neema kubwa ya juu katika maisha yako, ambapo anakutumia kwa viwango vikubwa ambavyo vinaweza kukuinua zaidi unapozidi kumtegemea Mungu na kumuinua. Lakini tatu, unapoota unatuma radi au moto, unawateketeza watu ambao wanakufuatilia. Labda ni watu ni mlikuwa kwenye vita, au kuna mbwa au wanyama walikuwa wanakufuatilia, au kuna watu ulikuta wanakukimbiza wanataka kukumaliza, lakini unakuta unatuma moto au radi inawapasua au inawaua au inawateketeza. Jua Mungu ameweka neema kubwa. Tunaona Mungu ni radi, radi. Tunaona kwenye kiti chake cha enzi kuna radi, umeme na ngurumo. Kwa pia maandiko yanasema, ukisoma kitabu cha Waebrania 1:7 anakuambia kwamba Mungu anawafanya watumishi wao kuwa miali ya moto, lakini na malaika kuwa pepo au kuwa roho. Kwa hiyo ukiona moto, lakini pia maandiko yanasema Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo ina maana Mungu yuko ndani yako, na ina maana ameachilia neema ya kuweza kuharibu kila mipango ya adui. Sasa moto unaweza kutumika kama adui ukiwa unalenga kukudhuru, lakini moto ukiwa unautumia wewe kuteketeza kitu, au radi unaitumia kuteketeza kitu kingine ambacho kinataka kudhuru, ina maana hiyo ni silaha ya Mungu ameitumia. Ina maana Mungu amekupa neema ya kuweza kutumia silaha zake kuangamiza maadui. Amekufanya radi au amefanya moto kwenye maisha yako. Lakini nne ni unapoota unawashinda maadui kwenye vita, au unawaua kwa bunduki au kwa mkuki au kwa panga, bila kujali ni silaha gani umetumia. Wengine mawe, tunamwona Daudi anampiga Goliath kwa mawe laini matano. Na unaweza kuona ndotoni unamwangamiza adui kwa panga au kisu au bunduki au risasi au umeme, chochote kile utakachotumia kinaonyesha ushindi. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17 anakuambia kwamba watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Lakini pia anakuambia, anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Lakini ile Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 mstari wa 7 ndio anakuambia watakuja kwa njia moja, lakini watatoka kwa njia saba. Lakini Yeremia 1:18-19 anakuambia watashindana lakini hawatoshinda. Lakini tano na mwisho ni ndoto unashangaa umepanda mlima mpaka juu yao na umewashinda. Ulishawahi kuona upo kwenye mashindano, labda ni mashindano ya kupanda mlima na kuna tuzo inatolewa, au unashangaa kwamba umepanda mlima mpaka kileleni, au ulikuwa unashindana na watu umefika kileleni? Ina maana Mungu ameachilia neema ya kufika mpaka juu. Kuna watu hapa duniani hata kama kimwili unaona unapitia jaribu, changamoto au vikwazo, Lakini Mungu ameshaachilia hiyo neema. Unapokuwa unaota hizo ndoto, zidi kuzifuatilia, zidi kuziandika, zidi kuziishi na zidi kuziamini. Na maana Mungu ameshaandaa hayo kwenye maisha yako na kuna kipindi yatatimia. Kwa hiyo zidi kumsihi Mungu na zidi kukaa naye vizuri, zidi kuungama dhambi zako na kutengeneza uhusiano mzuri na Mungu kwa kuwa msafi na kwa kuwa mtu ambaye anajiheshimu na anayemwamini Yesu Kristo na anayekubali kuokoka na kutembea na Mungu. Maana Mungu ndiye anayeonyesha ndoto. Hakuna shetani anaonyesha ndoto na hakuna Mungu zaidi ya Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaac, Mungu wa Yakobo, aliye Mungu wa dunia nzima. Kwa hiyo ukizingatia haya ninayokufundisha, ninayokuelekeza, utaweza kustawi na ndoto zako kutimia. I love you. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.